Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome to Hard Talk, kipindi kinacholetwa kwako kwa udhamini wa Serena Hotel. Serena Hotel iko hapa Dar es Salaam. Bonge moja la hotel. Ukiwa una harusi, ukiwa una conference, ukiwa una chochote kile unataka kufanya, Serena Hotel ndio habari ya mjini. Chakula chao amazing, conference package amazing, wafanyakazi wako bomba, hospitality is top notch. So make sure you come to Serena Hotel. Their contacts are right there. Book your reservations now and you will thank me later. My name is Lilian Mwasha. Niko ndani ya Hard Talk siku ya leo. Kumbuka, na siku ya leo Mungu imempendeza kuniletea dada yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, shoga yangu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, anaitwa Bahati Bukuku. Sijui kama unamjua huyu dada, wala sidhani kama, sijui kama ninatakiwa kukuelezea who this lady is, but ni mtumishi wa Mungu, ni mama wa wengi, ni dada wa wengi, ni dada aliyebarikiwa sauti ya kutoa, sijui nisemeje, mapepo, sijui nini. Ukiwa una stress, ukisikiza sauti yake, mimi nina uhakika kabisa, sijafika kuzimu bado, lakini nina uhakika kuzimu kukisikia sauti yake kuna rindima. Maswali nilionayo kwa dada Bahati ni mazito. Tukirudi ninakuletea dada Bahati Bukuku. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Karibu sana ndani ya Hard Talk, kipindi kinacholetwa kwako kwa udhamini wa Serena Hotel, na leo ninapiga story na dadangu Bahati. Bahati, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, za uzima.
Mzima kabisa, mzuri wewe dada ni mzuri, si unajijua?
Nimefurahi kukuona na huwa nakupenda kwa sababu unajua ni mwanamke wa tofauti, una vitu vingi vya kipekee na ni mwanamke unayesubutu na unajielewa.
Amen. Amen. I'm telling. Oh.
Mtu yoyote anayeonana na wewe hawezi kujutia muda aliotumia kukutana na wewe, kwa sababu una vitu vya tofauti,
Mm. Oh. Oh my God.
una kitu ambacho unaweza ukaiambia dunia. Yaani Mungu ameweka vitu ndani yako, kuna hazina, kumebeba majibu ya watu.
Mm.
Kwa mtu anapokutazama wewe anapata majibu ya maswali yake.
Jesus. Oh my God.
Ninajua kabisa kwamba Mungu amekuweka kwa nyakati hizi kwa sababu una kitu cha tofauti, na Mungu anataka uwashauri watu vitu vya tofauti ambavyo hawajavizoea.
Yeah. Mm. Dada Bahati unanifanya nianze kulia, lakini sitaki kulia. Namshukuru Mungu nakupenda. Yaani Bahati, nimekuwa nikiwa nasikiliza nyimbo zako. Mungu ni wa ajabu. Mimi nimekuwa kwenye mazingira ya kuchekwa. Nikiwa mdogo nilikuwa naonekana sifai. Nilikuwa naonekana siwezi kitu. Nakumbuka hata mama yangu alikuwa akiniangalia anasema hivi, huyu atakuwaje kuwa nani baadaye? Na nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa nasikiliza nyimbo zako. Na sikuwahi kuwaza kwamba kuna siku utasema ya maneno, na sikuwahi kuwaza kuna siku nitakaa na wewe nikuhoji, tupige story namna hii. Hakika Mungu ni wa ajabu, pale ambapo hufikirii utafika, huwa anakufikisha kwa ukubwa. Niko hapa kurudisha na mimi feedback kwako kwamba ninakupenda, nina appreciate vitu unavyovifanya, sauti yako, uzuri wako, upako Mungu amekushushia. Amazing. Na ninachokipenda kuliko vyote, nisizunguke zunguke, sauti.
Nashukuru sana kwa nafasi hiyo, lakini nafurahia sana kwamba mara nyingi watu wanaokataliwa wakati wa utoto, ambao watu wana maswali nao, huwa Mungu anawekeza vitu vya pekee.
Ah.
Unajua unaweza ukawa mzuri, lakini zaidi nje ya uzuri wako una nini cha ziada ambacho mtu mwingine anaweza akanufaika nacho ukiacha uzuri wako.
Yeah.
Uzuri sio issue,
Mm.
lakini nje ya uzuri wako. Ndio maana kuna mtu anaweza akampenda mtu kwa sababu ya uzuri wake, afu akikaa naye kwa muda fulani hahitaji kuona uzuri, anahitaji kuona kitu cha ziada nje ya uzuri.
Kuna nini? Mm. Mm. Oh, na kraba hasina raba.
Ni kitu kinasumbua watu.
Dada Bahati, kuna watu wengi wameniumiza katika maisha, na ndio hiki kipindi kinaitwa Hard Talk, ninauliza maswali magumu sana. Watu wengi wameniumiza katika maisha, na watu wengi walioniumiza kwenye maisha sio wanaume. Maana naweza nikasema kwa sababu ni mwanamke nimeumizwa na wanawake na mwanaume, lakini walioniumiza ni wanawake, walionikatisha tamaa.
Ni wanawake walionifanya, naweza nikasema labda nikachelewa kufanya hiki ninachokifanya leo kwa sababu ilibidi nifanye muda mrefu, ni wanawake. Pale ambapo unajaribu kufanya, rafiki atakwambia haiwezekani. Pale ambapo unajaribu kufanya, ukijikwaa, anayecheka kwa sauti kubwa ni mwanamke mwenzio, sio mwanaume. Sijaelewa hii inakuwaje, na tukiwa kama watu ambao tunahudumia jamii, watu ambao tunampenda Mungu, tuko karibu na Mungu, hiki kitu tunafanyaje? Na especially ndani ya kanisa, pale ambapo unafikiria kanisa ni sehemu ya kukimbilia na kusaidiwa, pale ndipo ukiingia unapata vidonda zaidi.
Waswahili wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke.
Yeah.
Lakini mimi najua kabisa kwamba ni shetani anaitumia hiyo nafasi. Shetani anajua nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Ndio maana mwanamke ni rahisi sana kupondeka, ni rahisi sana kutubu, ni rahisi sana kupenda na ni rahisi sana kuharibu. Kwa sababu sisi tunaenda kwa misisimko.
Kabisa.
Yaani unaweza ukakaa nikasikia jambo lako nikashindwa kutulia nalo. Lakini wakati mwanaume anaweza akawa amesikia jambo lako yani muda mrefu sana na hakukushirikisha hata wewe mke wake. Lakini wewe unaona yani kuna wakati yani moyo unakosa uvumilivu. Nadhani tu ni mazingira tu. Nadhani pia kwenye mazingira tulioishi, tuliokulia inaweza ikachangia vitu vya namna hiyo. Makuzi, mazingira ndio yanayotufanya labda tuwe Waswahili zaidi, yaani tuwe na mambo yale ya hapa na pale.
Makuzi na malezi.
Kwa hiyo unaweza kukutana na watu wamekuumiza, lakini jaribu kuangalia ni aina gani ya watu waliokuumiza. Wakati mwingine kuna wakati Mungu anaruhusu midomo ya kina Penina ili Ana aweze kupata mtoto, kwa sababu kama Penina hataongea Ana atarelax.
Kupata mtoto. Yeah.
Kwa kuna wakati Mungu anaweza karuhusu maadui zako wainuke. Kwa nini wainuke? Wainuke ili kuchochea kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani, au kuna neno Mungu anataka uliseme. Kwa hiyo hao watu waliokuwa wanakuambia, waliokuwa wanakuongelea vibaya, wanakuvunja moyo, au sio kila mtu anaandaliwa na shetani.
Huwezi ufanye, yeah.
Kuna wengine wameruhusiwa na Mungu. Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwingia Sauli.
Je, krabahasota.
Roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwingia Sauli.
Kwa kuna mapito tunapitia mengine sio shetani.
Na kuna wakati mwingine Mungu anajivunia mtu. Mungu anapotaka kukutambulisha machoni pa watu, huwezi ukamchagulia namna ya kukutambulisha. Mungu anaweza kainua watu wakakudharau, wakakubeza, wakakusema vibaya. Kwa nini wanakusema vibaya? Wakati mwingine unakamilishwa kwenye upande wa kiroho chako, au kuna matengenezo Mungu anayafanya ndani yako. Anataka kukutengeneza uwe mtu fulani. Labda Mungu anaweza kagundua una hasira. Kwa hiyo wakati anapotaka kukutumia lazima hiyo hasira iondoe. Kwa hiyo utakutana na majaribu yanayohusu hasira. Utakutana na watu wa kukuuzi, lakini ndani ya kukuuzi kuna kushepiwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye alikuwa anajua kabisa wewe ni nani. Kwa hiyo alikuandalia watu waongee vitu fulani, lakini ndani ya hivyo vitu fulani vimetengeneza huo ujasiri uliokuwa nao leo, ambao unaweza kukutana na mtu ambaye tayari ameshakata tamaa na ukamwambia, hata kama watu wanakwambia huwezi, wewe unaweza. Hata watu wakikwambia wewe uko hivi, wewe sio wa hivyo.
Kabisa.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu ulipitishwa pale, kwa sababu Mungu alitaka uwe daraja la wengine. Kwa hiyo kuna mahala tunapitia ili watu wengine wasije wakapita.
Dada Bahati, kuna jambo umeongea kuhusiana na adui, umetamka neno adui. Naomba nikuulize, mimi na wewe tukiwa marafiki, alafu mtu mwingine akaniumiza ambaye ni adui yangu, yaani amekuwa adui kwa sababu kaniumiza. Je, adui yangu mimi ni lazima awe adui yako? Sijui kama umenielewa hilo swali.
Adui wa rafiki yako ni adui yako.
Kweli dada Bahati, hebu nielezee.
Real. Kwa watu wanaopendana hawezi, let's say kwa mfano katika mahusiano, adui wa mume wako automatically ni adui wako.
Rikla hato sapatana.
Huwezi ukawa rafiki wa adui wa mume wako, au huwezi, mimi huwezi ukawa rafiki yangu afu kawa unaongea na adui yangu moja kwa moja, na wewe ni adui yako. Kwa hiyo adui wa rafiki yako Umenisikia? Ni adui yako.
Lakini dada Bahati, what if ni adui amekuumiza wewe lakini hajaniumiza mimi, na labda yule adui yako ana sehemu anaweza akanipeleka mimi nikafika.
Upendo una viwango. Urafiki una viwango.
Hebu naomba uende deep up.
Kuna viwango utakapogundua fulani amemuumiza mtu fulani kwa kiwango hiki, vile viatu na vivaa. Haijalishi umeumizwa wewe au hukuumizwa. Ninapoongea na wewe, kama ni rafiki yangu au ni adui yangu au ni rafiki wa adui yangu, ninaongea nini na wewe wakati yule hayupo? Ni kitu gani ninaongea unapokuwa haupo?
Jesus.
Adui yangu, umenisikia, ni adui wa rafiki yangu. Kama rafiki yangu ana uwezo wa kuongea na wewe, huyo sio rafiki yangu, ila ni mbea.
Rikla Bahandara.
Huyo lazima katikati ni mbea. Unaongea nini wakati nikiwa sipo? Unanitamka nini? Utaongea nini na mtu ambaye niko karibu na mimi? Anasikia neno gani kutoka kwako wakati wewe tayari ni mtu ambaye hunipendi? Kwa sababu mimi nikikaa na yeye naweza nikafunguka kwake, nikamwambia vitu ambavyo navihisi au navipenda. Lakini anapokuwa anaongea tena na adui yangu, manake kule anatafuta nini?
Dada Bahati, nina kesi moja na hii ni ngumu sana, kesi ya mke na mume. Mume kaumizwa na watu, kaja kumwambia mke wake. Mke anajua tabia ya mume wake kwamba mume wake siku zote ni mgomvi. Kwa hiyo mke akaside up na hawa waliomuumiza mumewe, na mpaka leo hii tunavyoongea, huyu mke ni besti wa wale waliogombana na mume wake. Hii ndoa iko vipi? Na ukikaa ukaongea na mke, ana majibu yote ya kwa nini yuko karibu na wale waliomuumiza mume, kwamba mume wangu ana hizi tabia, kwa hiyo hawa wanatusaidia kwenye maisha, ni wafanyabiashara. Nisipotengeneza, nisipokuwa nao karibu, tumepoteza mengi.
Kuna mahala rafiki anaweza akatumika kama kutengeneza, hata anapojua chanzo situation ilivyokaa.
Yeah.
Kama mtu anakaa na watu kwa ajili ya kutengeneza, kama rafiki yangu ataenda upande wa adui zangu kwa kutengeneza, si mbaya.
Hapo sawa. Lakini sio ndio wao mabesti wao wanakula wote, wanakunywa, wakafanya karamu,
Ila akienda kama ni sehemu ya kupiga story, lakini si mambo mengine. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema acha mimi niende nikaonane na Lilian Mwasha, Bahati umegombana naye, acha mimi nikaonane naye ili aweze kutengeneza daraja lililovunjika. Kwamba ninaenda pale lakini kwa maana ya kutengeneza, sio kwa maana ya kwamba nataka sasa ukifika kule aanze kuninanga tena upya.
aonekane ni mzuri.
Umenielewa? Lakini mara nyingi sana changamoto, mume wako anapokuwa haongei na watu fulani au mke wako, umenielewa?
Au mke wako.
Kama wewe unaingia pale, ingia kwa ajili ya kutengeneza. Usiingie kwamba eti watakuwa mashosti wangu, umeelewa? Watakuwa upande wangu. Ndio maana unaweza ukaona kwamba wakati mwingine ukigombana na mawifi zako, si ndio?
Yes.
Mume wako anawafokea sana wale. Sijui kama umesoma, wanaume wengi wako hivyo.
Yeah. Yes.
Anawafokea sana wale wadogo zake. Afu akirudi nyumbani, afu pale anatangaza ubabe wa kukulinda wewe.
Ni kweli.
Lakini akikaa pembeni anarudi, anakueleza wewe ndio una makosa na wewe ndio ulikuwa unaharibu familia. Sitaki kuona ule ujinga.
Sasa mume ambaye ana side up na wadogo zake tunafanyaje? Manake dada Bahati hizo kesi ziko nyingi.
Sikia.
Mume anafagilia, yani unakuta wifi na mke hawaelewani, na mume anaonyesha kabisa yuko karibu na dada zake, yuko karibu na ndugu, na kumuonyesha mke kwamba ni mpuuzi na ni mjinga. Ndoa ya namna hii especially katika imani tulionayo, unaisaidia
Kwanza cha kwanza ni amekuchoka
rika mahala na masia.
na hakupendi, upendo umeisha. Unajua mpango wa Mungu wa ndoa ni kupendana.
Yes.
Panapoingia mambo ya kuvumiliana, kuvumiliana sio upendo. Kuvumiliana ni hatua ya mwisho. Lakini mpango wa Mungu ilikuwa ni kupendana.
Na ukichokwa kama
Ukiona mwanaume anasimama upande wa huko kwa mke wake, amesha kudelete mapema.
yes, kwa ndugu zake yani.
Hakuelewi yani.
Na nikiwa kama mwanamke nafanyaje? Nafanyaje ili niweze kueleweka au ndo nimeshachokwa? Haya Dabati umesema nishachokwa. Nafanyaje mimi kama mwanamke nishachokwa?
Iponye roho yako.
Kwa
Mimi nina kanuni moja nakwambia, ziki usijengee fence. Kuna wakati mwingine, kuna watu wengine mioyo inapishana. Kuna watu wengine ambao wao wameandikiwa kuifia ndoa. Kwa yeye hana shida, hata mwanaume akimshikia mapanga au mwanamke akimtilia sumu, mbaba ana relax, mama ana relax. Sasa siwezi kushindana na mtazamo wa mtu, hayo ni mapokeo ya mtu kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes. Ndivyo alivyo.
Wewe ukiona umeandikiwa kufia ndoa, ifie ndoa. Lakini ukiona kwamba unaweza ukaishi maisha mengine ya amani
Usijengee fence.
na unaona watoto wako wanakuhitaji, basi tulia na watoto wako, kaa tunza.
Amina.
Unaona umezidiwa kabisa, unajisikia kabisa kwamba hii ndoa inaenda kung'oa moyo. Umenielewa? Tengeneza usawa mwingine wa kuiponya ndoa yako, kwa sababu hakuna sehemu mbinguni wanasema utaondoka na mume wako. Hakuna andiko linasema kisha nikaona Bahati Bukuku anaingia na mume wake peponi. Hakunaga andiko hilo, labda litokee leo, sijajua. Lakini mimi najua kila mtu ataenda peke yake. Kwa hiyo kuna wakati kuna vitu vinavumilika na kuna vitu ambavyo havivumiliki. Ukiona kitu chochote kina uwezo wa kutoa roho, hicho sio. Unaona? Kanuni ya mwanaume yoyote anayempenda mke wake, unapokosea anakulinda.
Hata kama una makosa.
Anakulinda hata aliyekosa vipi, jamaa anakulinda.
My God.
Ila mkitoka hapo ndio unaenda kuchezea viboko huko ndani.
Madeko basi. Huyo ndio mwanaume.
Huyo ndio mwanaume sasa.
Jacques Lahata.
Pale mbele ya dada zake lazima chimbe mkwala wa kueleweka, lugha nyepesi. Kwa sababu mimi kusutwa mbele za mume wangu ni mume wangu amesutwa.
Asante.
Nikisutwa na mawifi mbele ya mume wangu, manake nimesutwa, yani ni mume wangu amesutwa. Sasa ili kuliepusha shari, jamaa lazima pambane na wale majamaa na kuonyesha kabisa kwamba sijakosea.
Huyu ni mke wangu.
Yani mke wangu hajakosea tena kibabe kabisa, na awe mkavu kabisa, hajakosea. Ila ukifika huko ndani ndo utachezea mbata zako za kutosha kwamba umeiaibisha familia yangu na umchezo sio.
Safi.
Ndio mwanaume anayependa mke wake. Lakini hawezi kutoka pale, mawifi anakuchamba huko, anakuchamba, anakufanya nini? Umeelewa eh?
Nakuelewa sana Dabati.
Manake hakupendi, anakushusha thamani. Sasa pale bora agombane na wale ndugu zake. Umenielewa? Kwa sababu kwanza kumbuka pale mimi ni ugenini, niko peke yangu. Wale pale wako wengi. Kwa lazima atengeneze mazingira ya kunilinda. Pia hata kulinda heshima ya familia. Ni kweli labda inawezekana labda jamaa umesikia taarifa mke wako mimi kicheche, na mawifi wana taarifa zangu na mabwana ninaotoka nao wanawajua. Lakini sasa kuna wakati fulani kama unanipenda kweli, unataka tuendelee kukaa na wewe, utakiwi kwamba yani kuweka miemko, haiwezekani, huyu changu namfukuza nafanya nini? Wewe waambie huyo ni malaya, lakini namuelewa na nampenda hivyo hivyo, na ndo mke wangu, na hili ndo chaguo langu, hamwezi mkanipangia nyie.
Yes, Lord. Lekra basi.
Umeelewa? Sasa jamaa kivimba wale hata kama watakasirika, oh, tunajua tu kabisa kaka kampa limbwata, kaka kamloga, kafanya nini, basi mambo yanakaa hivyo.
Amemloga.
Ila ukifika sasa nyumbani, sasa kesi kikao kinaanza upya.
Cha upendo, hata kama ni kupigwa vibao sawa.
Hapa ndo ngumi, umenielewa, ndo zipo huko zimetulia.
Safi, yes.
Lakini pale wale, kwa sababu jamaa ametoa maamuzi, hakuna kitu kibaya kama unakuta mwanaume mwingine yani anakutukana matusi hata kama una tabia za ovyo, anakutukana matusi mbele ya dada zake ya nini, afu baadaye anarudi pembeni, ah, wife, unajua pale nilikuwa nazuga, unajua tena akina sister pale kwa amenikalia kooni, kwa nikaona nikuchambe. Sasa umenichamba mbele ya dada zako, wakati pale ndio takiwa uwavimbie, uonyeshe kama mimi ni mtu fulani.
Uonyeshe.
Sasa wewe umeshawatambulisha kama wewe yani hauna maamuzi. Kwa kawaida mwanaume yoyote lazima Umenielewa? Yani anaposimama mbele ya ndugu zake ajitambulishe kibabe.
Asante Yesu.
Mwanamke mke wake ameharibu. Ndio nimefumwa ndio. Lakini pamoja na kwamba nimefumwa, umeelewa? Yatengenezwe mazingira ya kutofanya haya maneno yawe marefu sana. Umenielewa? Kwa sababu mume ndo anaweza kusummarize kitu kikawa simple au kikawa kigumu.
Ni mume. Ni kazi ya mume.
Yeye, kwa sababu yeye akisema ndio, kwani mimi nimechiti mara ngapi kwa ajili ya mke wangu? Jamaa seme tu, mimi nimechiti mara ngapi kwa ajili ya ujamaa?
Yeye kufanya hivi mara moja tu ndio mnabebea bango.
Hebu tulieni, yani mambo ya familia yangu nitajadili kifamilia. Kuna lingine. Acha nikupe story moja. Kuna dada mmoja walikuwa wako na ndoa yao. Kipindi hicho jamaa alioa mwanamke akiwa msela, anakula bangi. Kwa alikuwa akilewa anapiga sana yule mwanamke, anampiga, anapiga, anapiga. Ndugu walikuwa wasemi chochote, wamerelax. Wanavyokimbizana humo mtaani na mavirungu na nini. Sasa jamaa akaokoka. Jamaa ile kuokoka, umeelewa? Penzi likawa moto moto. Hakuna cha ngumi, hakuna cha nini. Mambo ni amani, kila kitu kimekaa vizuri. Madada wakainuka. Ho kaka yetu kapewa limbwata. Ho kaka yetu kapewa limbwata. Kaka yetu saizi hivi amekuwa zuzu, tukimuita sijui nini, hasikii. Kumbe jamaa sasa kaokoka. Wakaita kikao cha familia. Jamaa tumuelewe. Hivi na hivi na hivi. Kwenye kikao wakamuuliza, mawaifi akainuka. Huyu jamaa amemtengeneza kaka yetu, kaka yetu sasa amekuwa mjinga, sijui amekuwa nini, sijui nini na nini, hatupendi tena kama zamani, hatusikilizi kama zamani, sijui. Kumbe zamani ilikuwa ni akili ya bangi. Jamaa akasema hivi, ikiwa mke wangu, na wale wadada wakasema huyu amepewa limbwata.
Asante.
Kapewa limbwata. Sasa basi, jamaa maamuzi ya mwisho ya kikao, mwanaume akasimama akasema, kama mke wangu amenipa limbwata, na kama ili limbwata lina uwezo wa kunifanya mimi nitulie nisimpige, na kama hili limbwata linaweza likanisababisha nilale nyumbani, kama hili limbwata linaweza likasababisha nikaendelea kumpenda mme wangu, mke wangu chukua hii pesa kaongeze limbwata.
Niache bangi. Safi.
Kaongeze limbwata, nalitaka hilo.
Safi.
Maana kama limbwata linaleta amani, kama limbwata linafanya nisipige mke, kama limbwata linaniepusha mimi na kufungwa,
Na bangi nimeacha. Ongeza.
mama kaboreshe.
Kabisa, kwa sababu unajua
Kaboreshe limbwata.
nakuelewa.
Unaelewa eh?
Nakuelewa sana my sister.
Sasa tunaishi kwenye ulimwengu wa watu wanatamani waone machozi, hawatamani waone kicheko.
Kabisa. Jesus. Ni kweli.
Na ndoa nyingi ambazo zinadumu ni ndoa za wanaume pia ambao wanajielewa kichwani.
Ni kweli.
Umeelewa? Kuna mtu mmoja aliniuliza akisema hivi, wakati unaolewa hukumuuliza Mungu?
Allah. Unajua mimi maswali kama hayo Dabati.
Mtu anakuuliza, sasa nyinyi wapendwa, kama ndoa hizi zinawasumbua, wakati unaolewa hukumuuliza Mungu? Hivi hata ningemuuliza Mungu, Mungu angenikataza ningemsikia?
Na ulikuwa kwenye in love ndio ushaingia.
Kumsikia Mungu ni mchezo. Au nadhani Mungu anauliza? Unajua tatizo, kuna watu wanahisi tu ukipiga magoti tu, hey, Baba katika jina la Yesu, Baba naomba yule mwanaume. Ehe, afu Mungu anajitokeza anakuambia, haya Bahati nimekupa go ahead. Mungu anakupa kanuni. Bahati, huyo mwanaume simtaki, mume wako ndo yule fundi saa. Uko tayari kwenda na fundi saa?
Unasema hapana kwa kweli. Alafu huyu ana maisha mazuri. Unamwambia Mungu, unamwambia baba sikiliza, tutaongea baadaye.
Uko tayari kwenda na fundi saa? Nataka nikwambie, ukimwona mtu anasema mchumba amekuja, afu mdada anasema acha nikamuulize Mungu, uulize huyo jamaa alikujaje?
Yes.
Unagundua jamaa alikuja na baskeli, jamaa kaja hana mpango, jamaa kaja hajasoma, jamaa kaja maisha magumu. Lazima binti akamuulize Mungu kwa sababu jamaa hajakaa mkao mzuri.
Lakini hawa wazuri.
Ila jamaa atoke hapo amekuja na KST kake, ameweka
Na kamziki kwa kwenye gari.
afu ana kibanda chake labda cha sinema hapo kijijini. Ukamuulize Mungu, Mungu akikwambia sio. Ndio maana wadada hatutakagi fujo. Tunaona kuliko kumuuliza Mungu hii ni vita nyingine. Maana ukimuuliza atakuzuia tu.
Atakataa.
Na akikuzuia kisaikolojia hatujajipanga kuzuiliwa.
Kabisa.
Kwa tunaona acha tuende kimakiki makiki tu kwa liwalo na liwe.
Nali.
Umenielewa? Kwa hiyo unakutana na mtu anakwambia, hukumuuliza Mungu. Kumuuliza Mungu inategemeana jamaa amekujaje.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.